Habari ya asubuhi, na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na mpenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Ni asubuhi nyingine tena, niko katika studio hizi za Chomoza, A Hub of Hope, kwa ajili ya kutamka baraka kwenye maisha yako, kwa ajili ya kusema na moyo wako, we ambaye umevunjika moyo, we ambaye umedharaulika. Uliwahi kudharauliwa? Je, unadharau? Je, kwa nini watu wanakudharau? Kwa nini watu hawaelewi yale mambo ambayo Mungu amefanya katika maisha yako? Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ambaye umekuwa ukipita katika changamoto mwezi huu wa kwanza. Umekuwa ukidharaulika, umekuwa ukidharau wengine. Ni nini ufanye kwa hali kama hiyo inapokukuta? Na neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mtu aliyedharaulika? Je, kibiblia kuna watu ambao waliwahi kudharaulika? Ndiyo. Na nina uhakika baada ya kufuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki cha neno la Mungu, Mungu atafanya jambo jipya na atakupatia kibali kwa watu waliokukataa, na ataondoa tabia ulioirithi kwa wazazi, tabia ulioitafuta kutokana na hali ya ujana. Mungu ninayemtumikia ni mwaminifu. Asubuhi ya leo nina uhakika hicho kifungo, hiyo hali itakuachia na wewe. Naenda kusoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 27. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, na si wengi wenye nguvu, na si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, namna ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa hekima itokayo kwa Mungu na haki ya utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo nasema na mtu ambaye amedharaulika. Nasema na mtu ambaye umeachwa, umekataliwa, umetoka kwenye mahusiano yako, umefeli shule, umepata accident, ulikuwa na heshima, lakini sasa hivi unadharaulika. Ulikuwa na vitu, ulikuwa na mali, ulikuwa na vitu fulani fulani kwenye maisha yako, lakini vimeondoka na sasa unadharaulika. Mtume Paulo anawaambia hivi, angalieni mwito wenu. Anasema sio watu wengi walioitwa, sio watu wengi ambao wenye hekima, sio watu wengi wenye nguvu. Yamkini asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye kila unapoongea unaonekana huna hekima. Naongea na mtu mwenye hekima ambaye umekuwa ukiringia wengine, ukiwadharau wengine. Mungu akusaidie isiwe sehemu tena ya maisha yako. Mwezi huu wa kwanza unapoenda kufikia mwisho, Mungu akubadilishe. Anasema si wengi wenye nguvu. Una nguvu? Kuna watu wenye nguvu waliokuzunguka, na kama we hauna nguvu za kiroho ama za kimwili, umekuwa ukidharaulika, ninaomba katika jina la Yesu asubuhi ya leo Mungu akutane na wewe. Asubuhi ya leo Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Usiangalie hao wenye nguvu, usiangalie hao wenye hekima, waliosoma, wenye mali. Wewe Mungu anakuwazia mema. Wewe Mungu anakuthamini. Anasema alivichagua vitu, alivichagua mambo ya mapumbavu ya dunia hii awaibishe wenye hekima. Ni nani anakuogopesha? Ni nani ambaye anakukatisha tamaa? Mungu anakuhitaji wewe ambaye haujasoma, wewe ambaye hauna fedha, wewe ambaye familia imekukataa, wewe ambaye hauna wazazi, wewe ambaye una huzuni nyingi, ili akutumie kwenye biashara, akutumie kwenye mahusiano, akutumie hapo kwenye hiyo shule. Wewe ambaye watu wanakudharau, wewe ambaye unaonekana wa mwisho kwenye familia yako, Mungu Baba alivichagua vitu vyenye aliyachagua mambo mapumbavu. Anakuhitaji na wewe. Wewe ambaye umedharaulika, anakuhitaji akutumie. Anasema alivichagua vitu vidhaifu. Je, wewe ni mdhaifu? Yamkini unanitazama una udhaifu wowote katika maisha yako. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Mungu anakutegemea wewe ambaye umedharaulika, ili awaibishe maadui zako, wenye fedha, wenye kila kitu, wenye mali, Wewe ni wa thamani mbele ya macho ya Mungu. Alivichagua vitu vinyonge. Yawezekana unaonekana mnyonge mahali unapoishi, Mungu akuoni kama ambavyo watu wanakuona. Nataka niombe na wewe ambaye unasema, nabii, nimekuwa nikidharaulika. Anasema vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa ambavyo haviko, ili avibatilishe vyenye nguvu. Wewe ambaye unadharauliwa, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye hauna kazi, wewe ambaye umeenda kwa waganga wengi, wewe ambaye una magonjwa, Mungu anataka kukutumia huo ugonjwa awaaibishe waliokutesa, awaonyesha kwamba akuponye, awaonyesha kwamba yuko, anaishi, ana nguvu. Usiogope mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo nilikuwa nataka kusema na wewe kwa habari ya kwamba wewe ambaye unadharaulika, wewe ambaye unawadharau wengine, Mungu anataka kukutumia, Mungu anataka kujidhihirisha kupitia wewe ili awaonyeshe maadui zako ya kwamba ana nguvu, anakupenda. Nadhani nimesema na wewe, na asubuhi ya leo nataka niombe na wewe ambaye umedharaulika sana, umekataliwa sana, una maumivu makali sana, unadharau wengine. Bwana akubadilishe. Baba Mungu, nakushukuru kwa muujiza wa kuondoa hali ya kudharaulika kwa huyu mtu, wa kuondoa dharau na kejeli alizo nazo, wa kumbadilisha. Asante kwa sababu watu waliopingana naye, watu waliomwacha, watu waliomtesa wanaenda kuona utukufu wako katika maisha yake. Pokea amani, pokea nguvu za Mungu asubuhi ya leo. Roho ya dharau iondoke kwako. Waliokudharau na kukukataa wakamuone Mungu wako. Shalom, shalom, na Mungu akubariki.